Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ambako unatufuatilia. Najua utakuwa unafuatilia taarifa mbalimbali, lakini kubwa zaidi hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini matayari ni kuambia shukrani sana, endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Kevin, na moja kati ya taarifa kubwa kwa siku ya hii leo ni kuhusiana na mchezo ambao Simba wanaocheza marejeano dhidi ya Kaizer Chiefs, na kitu kikubwa kinachosubiriwa na mashabiki ni kuona kama Simba watafanikiwa kuweza kupindua meza ama ndio utakuwa mwisho wa safari yao katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Hawa ni wawakilishi wetu wa Tanzania kimataifa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako wameanza kwa kuchechemea katika mchezo wao wa kwanza hatua robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs. Shirikisho la soka barani Afrika la shangaa namna ambavyo Simba pia ingeweza kufungwa mabao yote yale manne, huku pia mengi yakiwa ni ya aina moja. Ilikuwa ni rekodi bora hatua ya makundi. Nadhani wengi wanaweza pia kuhoji namna gani CAF wameshangaa Simba kuweza kufunga mabao hayo manne kwa kupitia ile video yao ambayo walipandisha kwenye ukurasa wao wa Instagram. Katika hali ya kawaida, tazama ile video lazima tu ukasirike, sasa ukiwa ni Mtanzania ambaye unapenda kuona taifa la Tanzania likisonga mbele katika maisha ya soka. Ipo wazi kwa mabao ambayo pia wamefungwa Simba inaonyesha kwamba hawajawa imara kwenye mipira ya juu, jambo ambalo pia linawapa shida katika kulinda lango lao. Ilikuwa linalindwa na Aishi Salum Manula kupitia mabao hayo manne. Darasa kwa Simba kwamba inapaswa kujilinda na kutambua kwamba wachezaji wao wanacheza nao ni imara mipira ile ya juu pamoja na matumizi mazuri ya mipira iliyokufa. Hatua ya mtoano ni fainali, jambo ambalo pia wapinzani waligundua na kuwaachia Simba wacheze mpira huku wao hesabu zao zikiwa ni kupata matokeo kwa namna yoyote. Wamekuwa imara kwenye mipira ya kona pamoja na kuifikia mipira ya juu kwa namna yoyote ile walikuwa wanapambana, hivyo lazima Simba ianze kupiga hesabu upya na kubadili mbinu. Katika kazi ya mkubwa ya kuelewa mchezo wa marudiano ambao unatarajiwa kuchezwa hii leo Mei 22, inapaswa ianze kwa kila mchezaji mpaka benchi la ufundi kuanza kwa nidhamu na wachezaji wa Kaizer Chiefs, kisha kila mmoja akatimize jukumu lake. Inawezekana kwamba Simba ilikuwa na nafasi ya kushinda ama kulazimisha sare, ila mfumo wa namna ambavyo wachezaji walichukulia wapinzani wao kawaida huenda kile wagharimu. Swala la kutazama msimamo wao kulinganisha na nafasi na hapa Tanzania ni nadhani pia liliwachanganya Simba na kuamini kwamba wanaamudu Kaizer Chiefs kirahisi kwa kuwa pia kwa nafasi ya chini. Kwa matokeo ambayo pia wameyapata, nina imani kwamba benchi la ufundi kuna jambo wamegundua na linafanyiwa kazi kwa wakati ujao kwa hesabu kali ambazo zitawapatia matokeo. Kikubwa ambacho inahitajika ni kuwa na mipango bora na nidhamu kwa mpinzani kwa ajili ya matokeo kwenye mchezo huu. Muda wa kujipanga upo kupata matokeo chanya. Inawezekana njia moja kukubali kwamba mlikosea na sasa mnakwenda kujipanga upya kwa ajili ya kushinda mchezo ujao mbele ya Kaizer Chiefs. Ipo wazi kwamba tayari mbinu zenu za ushindi zipo mikononi mwa Kaizer Chiefs, jambo ambalo pia linawezekana kwa kila timu ambayo inajipanga vizuri. Kila mmoja anahitaji ushindi. Ni wakati huu ambao ni wa kujua kwamba nani ambaye atakuwa mshindi katika mchezo wa mwisho ambao pia utakuwa ushindani mkubwa. Kwa kila kitu kinawezekana. Dua za Tanzania zipo pamoja na Simba, kwa kuwa pia wawakilishi wetu na Mungu kwenye kombe la shirikisho tayari wameshaondolewa hatua hiyo. Ni Simba pekee kwa sasa wamebaki kuwakilisha Tanzania kimataifa, na imani yangu ni kwamba bado wana nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Zile dakika 90 za mwanzo zimekwisha, ushindi huko mikononi mwa Kaizer Chiefs. Zimebaki dakika 90 za maamuzi ambazo zitatoa mshindi wa jumla ambaye pia atatinga hatua ya nusu fainali. Kila la kheri kwenu, na imani yetu ni kwamba kila mmoja atakuwa anahitaji ushindi na wachezaji wamepewa maelekezo ya kufanya hivyo. Jukumu lao ni kujituma na kufanya kazi kwa juhudi kubwa. Jambo la msingi wachezaji ni kuzingatia kwamba nidhamu muhimu katika kutafuta matokeo kuelekea kwenye mchezo wa maamuzi wa Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiachana na swala la Simba kusaka matokeo katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika, kuna timu ambazo pia zinapambana kushuka daraja na nyingine tayari zimepanda daraja. Tayari Mbeya ya kwanza na yenyewe pia imepanda daraja. Ukitazama zile ambazo pia zimeshuka kazi yao sasa ni kujipanga kwa ajili ya msimu ujao na mengine mbali mbali. Mwendo ni ule ule, pambana bila kuchoka katika kusaka ushindi ndani ya uwanja. Inawezekana. Kila laheri Simba katika mchezo ambao imeonyesha wazi kwamba uko mpango wa kwenda kupindua matokeo kwa siku ya hii leo, ama ndio mpango ambao umewekwa.
Na nikitazama kikosi ambacho kinaweza kutarajiwa kuanza dhidi ya Kaizer Chiefs kinaweza kuwa na mabadiliko kidogo sana leo, kwa maana ya kuongeza kitu cha ziada na kuona ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya. Na naona goalkeeper akianza Aishi Salum Manula kama kawaida, Shomari Kapombe pembeni, Zibo Junior kushoto kule, lakini Pascal Seji wao na Onyango akianza eneo hilo. Lakini mabadiliko kidogo, Tadeo Lwanga huenda akaanza na Mzamiru Yasin pamoja na Bernard Morrison pale mbele, wakaanza Chama Luis Miquissone pamoja na Chris Kope Mushimba Mugalu. Gomez amekuja kitofauti na ni kuangalia namna gani ambavyo anatengeneza, kwa maana ya kuangalia eneo la katikati, Mzamiru Yassin, Lwanga, Morrison, Chama Luis Miquissone pamoja na Chris Kope Mushimba Mugalu ambao wanatarajiwa kuweza kuanza katika kikosi hicho cha hii leo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na kikosi hicho? Aza pia ukatuandikia moja kwa moja, ambako Simba wenyewe wamefanya mazoezi kwa siku hizi kadhaa hapa, ikiwa mchezo wenyewe ni leo, vimbwanga vya kutosha, lakini linalosubiriwa kwa hamu kubwa ni kuhusiana na nini ambacho wanaweza kukifanya, kwa maana ya kuhakikisha kwamba vitu vya kwenda. Lakini pamoja na mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini pia ambao unacheza saa 10 za jioni, kuna mchezo mwingine unacheza saa 10 za jioni, Mamelodi Sundowns dhidi ya Al Ahly ambao unapigwa pale Afrika ya Kusini. Lakini Esperance saa 1 za usiku dhidi ya CR Belouizdad, lakini saa 1 za usiku ni Wydad Casablanca dhidi ya MC Alger. Hawa ni michezo ya marejiano ambayo inatarajiwa pia kuweza kupigwa na kuona ni kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaweza kukachukua nafasi katika taswira ya halisi ya yale ambayo yanasubiriwa kwa hamu kubwa na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuwepo kwenye wakati huo. Tusirudiane ama tusirudie makosa ya awali, kuaminishana, kuamini kisichowezekana, tukaboteshwa na kuboteka, hatimaye tukaadhibiwa. Kauli lazima tufuzu kwa Mkapa, hatoki mtu, tukaziamini hizi kwa asilimia zote, tukaamini hivyo tukapoteza kuziaminika. Kikubwa wajipange kivita zaidi tena, wajipange kweli kweli, tukijua adui anayekabiliana naye naye kajipanga kweli kweli. Ushindi tena kwenye mechi ngumu kama hizi hauji kwa kuamini kwamba kinawezekana kisichowezekana. Tunashinda kwa kujitolea, kujituma na kupambana kwa nguvu zote. Tanzania wanahitaji kufuzu, lakini sisi pia tunahitaji kufuzu kwa kuaminishwa, kwa kuweza kuwadharau wasipodharaulika. Kama tunataka kuweza tuachame na kuduaza baada ya dakika 90, tuendelee kuamini kwamba Mkapa hatoki mtu, lazima tufuzu, tutajaa kiburi na dharau kwamba tayari tumefuzu, badala ya kujipanga na kupambana. Kila la kheri, dakika 90 ziwe za kheri au wewe unaitazamaje? Haya ni ambayo kwa kiasi kikubwa pia unaweza ukayazungumza yule yoyote ambaye ni Mtanzania, ukitazama kuelekea kwenye mchezo huu ambao unaonekana ni mchezo ambaye kwa kiasi kikubwa, ila ukitazama kile ambacho unakichukulia ama kinachukuliwa nafasi ni kitu ambavyo unaweza ukavitazama. Lakini takwimu za ufungaji wa kiungo mshambuliaji wa Simba Luis Miquissone akiwa uwanja wa Mkapa, alifunga bao akiwa dhidi ya Al Ahly, alifunga bao akiwa dhidi ya Al Merrikh, alifunga bao akiwa dhidi ya AS Vita. Simba wanaweza wanasema rekodi yao ya kuweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani utaendelea leo dhidi ya Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs nao wanasema rekodi itaendelea kushinda ugenini, na wao pia wanasema wana rekodi nzuri pindi wanapokuwa ugenini. Kwa hiyo yoyote kati ya hao wanaweza kupata matokeo. Tusubiri kuweza kuona siku ya mchezo imefika. Kama bado hujapata tiketi yako, basi muda ni sasa kununua kwenye vituo na mtandao wa simu pia, M-Pesa, Tigo Pesa pamoja na unaweza ukanunua M-Pesa, Tigo Pesa na T-Pesa pia. Usikubali kukosa uwanjani. Simba wanasema ni nguvu moja. Uwanja wa Mkapa ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 5 saa 10 za jioni. Mzunguko shilingi 5,000, VIP B pamoja na C shilingi 25,000, VIP A shilingi 40,000, Platinum 150,000. Kununua kuna namba umewapigia. Tiketi zinapatikana pia Msimbazi Club, Big Bone Tegeta, Big Bone Sinza, Big Bone Mbagala, Buguruni Sheli, lakini Manzese kwa maana Sheli ya Victoria, Karume TFF, Vunja Bei Kinondoni Studio, lakini Vunja Bei pia Sinza Madukani, Eng Mwembe wa Yanga, lakini Sunderland kwa Classic Wear, Fusion Sportswear, Post Mpya, Shafi Dauda Sportswear, lakini Shafi Dauda Sportswear pia Tabata. Kwa hiyo kote huko unaweza ukapata tiketi, bado hujachelewa, muda unaruhusu. Naitwa Kevin Novat Maestro, moja kati ya viungo.